Takuja tu hapa. Sasa tulikuwa tunajaribu Albanus hapa na tumesikia namba yake imeingia mara moja. Umeongea naye?
Mimi sijampata kwa simu.
Ha?
Sijampata. Sijampata kwa simu mimi.
Hebu mama mjaribu tena. Hebu acha nimjaribu hapa nisikie. Haiko ina go through. Mbona sasa inaenda? Wewe umejaribu kumpigia?
No?
Hello?
Hello, mbona mnashinda mkipiga masimu hapa?
Albanus. Albanus, how are you?
Ah, fine.
Unaendelea aje?
Mimi niko sawa. Niko sawa.
Aha, na mtoto?
Mtoto ako salama.
Tunaweza kuona aje? Nilikuwa nataka kukuona.
Unataka kuniona?
Ya, nataka kuona unahakikisha mtoto ako sawa na wewe uko sawa pia.
Mimi niko sawa, niko sawa. Hata mtoto mwenyewe.
Eh, hebu niongee na mtoto.
Hapo. Nikwambia inaitwaje? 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 Eh? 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 Eh?
Ah,
Ah, sisi tuko sawa, tuko sawa, tunaendelea vizuri.
sawa sawa, nimesikia mko sawa.
Eh,
Sasa uko wapi?
hapana, hiyo sitaki kujua hiyo.
Naona no.
Tuko tu. Wewe ujue tu tuko.
Niko na mama ya Zawadi hapa, ndio huyu hapa. Umeongea naye?
Nani?
Unamkwamilia huyu mtoto ni wako, unamkwamilia huyu mtoto ni wako. Mimi nirudishie mtoto wangu.
Ah, kwenda huko wewe, enda kwenda huko.
Nirudishie mtoto wangu wewe. Amekata simu. Kwa hivyo mlikuwa mnajua penye yako.
Hebu nikuulize.
Asi ati niulize.
Mlipeleka mtoto wapi?
Si mnajua penye yako, nimempeleka wapi?
Eh.
Si mbona wewe, mbona saa hizi mbona sasa amepokea simu yako?
Ninakwambia amepokea simu, nyinyi mlikuwa because ni mpango yenu, because mtoto kama angepotea na ni kweli angepotea, ungekuja umevaa vile ulikuwa umevaa. Ungekuja umevaa vile umevaa.
Sawa, nilikuwa ningekuwa nilikuwa
Hmm? Ungekuja na zile nguo ulikuwa umekuja nazo hapa. Kwa hivyo nyinyi, wewe na Albanus, kuna vile mnatuchezea.
uliwahi wewe mwenyewe uliwahi kuja kwangu ujue venye nashindango, ujuange venye ninavanga.
Mnajua mahali mtoto yuko. Eh? Hmm?
Ama tunakutanianga tu hapa kila saa kwa makesi.
Wewe unaongea hivi, unaongea kama mtoto wake amepotea kweli? Eh?
Sasa nataka sasa basi nimelia,
Vile unaongea? Eh?
Dakika moja.
nimechoka, niko na stress, tafadhali sasa sitaki maneno.
Eh. Eh.
Kama ni mipango yetu ni sawa.
Alitoka kwa nyumba, eh.
Kama ni mipango yetu Mungu ndiye anajua.
Na nauliza,
Mimi sijakuja hapa juu ya makesi wala juu ya nini.
Alitoka kama amebeba nguo.
Ile kitu nimejua hata mimi ni nyinyi ndio mnajua penye huyu mtoto ako na Albanus penye na ni vizuri at least nimefika na nikapata mkizungumza na yeye.
Mm.
Sawa, si mmesema mimi, si mmesema ni mipango yangu.
Wewe Mombasa ulienda, si ndio? Sababu nauliza alikuwa ametoka alibeba nguo za mtoto.
Hiyo utamuuliza, so umempigia simu akachukua.
Mm? Wewe ndio unauliza, si alikuwa mlikuwa kwa nyumba pamoja?
Kwani ndio nilikuwa kwa nyumba akitoka nilijua akitoka.
Eh?
Mimi hata akitoka sikujua akitoka.
Mm?
Mimi akitoka sikujua, sikuona Albanus akitoka.
Alitoka ukiwa wapi? Kwani nyumba yenu ni kubwa aje ama iko na milango sita?
So ungekuja uone.
Eh? Yaani wewe umekuja umeharibu mambo na bado kuna kiherehere. Hauna hiyo nini ya mama ati mtoto wako ukuja umenyenyekea uje tusaidiane pale tutapata mtoto, bado unarusha rusha mdomo.
Si kwa sababu sasa saa hizi mnanifanya mnanisaidia kutafuta na ulikuwa unajua penye yako.
Unarusha rusha mdomo? Eh?
Saa hizi mbona mmepiga simu na akapatikana?
Ati? Yaani mmepanga na Albanus mfiche mtoto ndio mkule watu wa akili. Mkule watu wa akili huko.
Sawa.
Sababu unakuja hapo umejipaka makeup, umejitengeneza, unasema mtoto amepotea.
Mi Eva ukwa.
Baada ya kutoka hapo ungeenda police station. Ungeenda police.
By the way, tu nikwambie Mama Albanus, mi Eva ukuanga hivyo.
Kwa nini ulikuja hapa? Kwa nini ulikuja hapa? Kwa nini ulikuja? Ndio sikatai.
Wewe kama unadhania ati mimi makeup najipaka, mimi hata sinangi.
Ahe. Usiku unajipaka makeup, unalala na makeup, unalala na makeup.
Mimi Eva nakuanga hivyo. Eh. Eh.
Aya, kwa nini ungeenda police station? Because polisi hujaenda, polisi hujaenda.
Kila mtu ako na ile kitu yenye anapenda. Nani amekwambia tujaenda polisi? Je, hatujaenda polisi?
Je, hao wameenda polisi?
Hatujaenda kuripoti polisi?
Maana.
Eh?
Ingefaa.
Nasema kabla kuja hapa si angeenda polisi kwanza. Eh?
Eh, angefaa kunini?
Angeenda polisi kwanza ndio akuje hapa. Alikuja hapa ama umekuwa nini?
Oh, hiyo wakati alikuja hapa asubuhi.
Eh, eh.
Sasa hapo sijui kwa nini hakuja.
Kitu hapa kwa nini hakwenda polisi kwanza?
Ndio.
Kama si mpango yao, because angeenda polisi, after polisi akuja kwambia vile kunaenda, si ndio? Lakini anakuja hapa, alisaidika nini hapa?
Sasa mmeniita kunisomea.
Ulisaidika nini hapa? Nikuuliza, nauliza. Kwanza unajua kwanza
Hiyo sio kuuliza, hiyo sio kuuliza. Na mimi tafadhali Mama Albana, saa hizi niko na stress zangu na sitaki mambo mingi.
Sababu nani ana stress hapa?
Ile kitu muhimu, at least nimesikia umeongea na mtoto wako, ambia ile kitu nafaa kuambia mtoto wako, anirudishie mtoto wangu, ajipee shughuli, arudi kwake.
Nani ana stress hapa? Eh? Eh. Wakati ulienda wiki moja Christmas, ulishughulika na mtoto?
Mimi hata sijui kwa nini ananikwamilia.
Hakuna cha kuamilia kwa miliao wanajua.
Na sasa basi sawachane na mimi.
Jai hao wanajua kule mtoto yuko, sababu si kwa siku alienda one or 2 weeks Christmas. Aliacha mtoto nani? Because Albana sasa kwa house boy.
Si ndio? Si ni moja kwa sababu mimi sikuwa nimejua kama mtakuja kuniconfuse hiyo maisha yote.
Hii ni mara ya pili sasa. Siku ile ingine alikunywa sijui ni sumu.
Na mwajanga hata sio mara ya kwanza, hata kwa vilabu alikuwa anaendanga kwa ndani.
Na kwa nini sasa unatigika, unashtuka shtuka?
Kwa sababu baada ya kusoma DNA ndiye alifanya nini? Alitoroka na huyu mtoto. Na mimi hajaitoka na mtoto akaenda bila kujua.
Unakuja unatubeba ujinga hapa ati mtoto ni wa Albana, mtoto ni wa Albanus, mtoto. Na ulikuwa ukijua kabisa mtoto ni wa Albanus.
Na sasa basi kama Albanus mwenyewe ashajua mtoto sio wake, anashinda akibebana na mtoto wa nini?
Na hiyo pesa yote amewaste na yeye, hiyo pesa yote amewaste na yeye.
Sasa niwachie mtoto wangu.
Amelea mtoto kama wake, amelea paka mimba.
Amesema yeye kunaye pahali penye ambapo Albanus aliandika kwa barua aliwacha kana kwamba kama chali nichikia bunduki ndio nikawezi na yeye pesa.
Amelea paka mimba. Unajua huyu hawezi saidika.
Sasa aliwacha barua alikuwa ameandika.
You are rude, for one you are rude, umekosa adabu. Umekuja hapa pale ukuja hapa ujue vile watu wanasaidiana, lakini sasa uzuri gani?
Unajua mimi nimekuja kwa uzuri, lakini wewe nilifika hapo unaanza kuniambia sijui nini sijui nini.
Uzuri gani? Because hiyo mtoto alitoka.
Ah, sasa tafadhali, saa hizi niko na stress zangu, saa hizi niko na stress zangu na sitaki mambo mengine.
Hiyo ni mpango yenyu. Hiyo ni mpango yenyu. Kwa nini saa zile Kamacha amekuja hapa ndio Albanus amefungua simu? Si alikuwa amekataa tunachukua tunapiga simu achukui, si ndio? Kwa hivyo walikuwa akijua anakuja hapa, ndio simu ikaendelea.
Oh, kwa hivyo nimekuwa na yeye nikamwambia pokea.
Kwa nini saa zile amekuja ndio simu imeingia? Hebu jiulize hiyo swali DJ.
Mimi ile kitu as long as nimesikia mtoto wako, as long as nimesikia akikwambia mtoto wako ako sawa, hiyo mimi nimefurahia.
Ndio nauliza. Unasikia vile anaongea? Kwa nini saa zile amekuja hapa ndio una nini?
Mm.
Sasa hii amekuja, kwa hivyo Albanus amejua unakuja hapa. Sasa zile umefika ndio nani amekubali kuchukua simu. Si alikuwa mteja.
Mm.
Alikuwa mteja. Kwa hivyo watu hiyo karata wanatuchezea, si tumechoka.
Mm.
Tumechoka, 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 tumechoka.
Sasa basi umechoka, lakini finally leo umeniita tu hapa.
Kwanza una manipulate baba yake, umemanipulate Albanus, amekaa akijua mtoto ni wake, amelea mimba akijua mtoto ni wake.
Sasa wewe unachokeshwa na mambo yangu na Albanus kuliko chokeshwa yako na mzee wako.
Si ndio? Huyo mzee nilikuachia, si mnarukaruka hapa mkipiana sweet.
Hey!
Huyo nilikuachia mchukue kabisa. Hata sina haja na yeye tena. Because hata siku ya kwanza alikuja hapa, bana angekuja naye ukali, mtoto wangu anapotea. Anakuja paka anampatia sweet. Kwa hivyo huyo kutoka siku hiyo, by then nilinawa mkono.
Kwa hivyo mimi ndio nilisababisha atoke kwake aende nje bado.
Nilinawa mkono.
Mimi bado ndio nilisababisha.
Nilinawa mikono because mko timu moja. Because wewe, Masi, huyo Ruth na nani, mlikuwa mkienda kwa ofisi, mmeenda sherehe, mko pamoja.
Kwa hivyo mimi ndio nilisababisha. Sasa ile uzuri yenu wewe na Mama Gift, ndio nasema ile uzuri yenu wewe na Mama Gift mkawacha wakaangalia wale wabaya.
Sasa hiyo group mko nayo, wewe tumewaachia. Hata Albanus chukua.
Haina shida.
Basi ndio kwamba mwachukue, tia tuna shida. Mimi nitaka kuja mambo ya mtoto. Ni vizuri tumesikia mambo ya mtoto. Albanus amechukua simu. Na amechukua simu saa zile umeingia. Kwa hivyo hiyo karata mnatuchezea, I think we are just fed up.
Oh, sawa. Ni karata, ni karata.
We are just fed up. We are fed up.
Ni karata, lakini nitafurahi nikiona mimi mtoto wangu.
We are fed up.
Mimi sitaki mambo mingi na nyinyi.
Sababu tunakupigia mambo ya mtoto, tunakupigia
Ile kitu nataka mimi ni mtoto wangu. Mtoto wangu ashaonekana si wa familia yenu. Kama ashaonekana si wa familia yenu, si nipewe mtoto wangu.
kabisa.
Huyu ni mtoto wangu.
Ndio tunakupigia simu hapa.
Na mama ya mtoto ndiye anajuanga baba ya mtoto.
Ah, good.
So nipewe mtoto wangu.
Ndio kwa hiyo mganga mlienda huko na Masi.
Wakati walifanya DNA zako sikukuwa sawa.
Huku kwa ulipeana ruhusa. Ulipeana ruhusa.
Yaani niliwapatia kwa sababu nilikuwa naona mko na haja sana kufanya hiyo DNA.
Bas. Si ndio? Na ilifanyika.
Na sasa basi juu ya hiyo yote sasa
Ndio sababu DNA, tukiongea mambo ya DNA ungekuja urun tuku udistract watu akili DNA ipotelee.
sasa basi sajapatikana mtoto si wa Albanus.
Hebu niambie.
Si mlikuwa mnasema mtoto ni wa Shemu. Pia amepatikana si wa huyu Shemu mwenye ambao mlikuwa mnasema.
Na wewe si ulikuwa ukikubali ni Albanus?
Mlikuwa mnasema kuna ile siku nilikuja nikakwambia mtoto ni wa Shemu. Lakini wewe ulikuwa una insist hata DNA kisomo ulikuwa unangoja tu. Wewe unasherehekea mtoto ni wa Shemu. But hamkupata mtoto ni wa Shemu, sawa? So hakupatikana mtoto ni wa Albanus.
And you're shamelessly ukiongea na watu, Hata baba hujui ni nani.
Ile kitu yenye iko, mimi ile kitu nahitaji, ambia tu kijana yako arudishe mtoto wangu aniondokee, ama kama bado ananitaka endelee kukaa hapo.
Hebu Mungu akuonekanie, Mungu akuonekanie na akubadilishe.
Hata akikaa hapo huyu mtoto si wake na hawezi kuwa wake.
Akuonekanie na akubadilishe. Mungu akuonekanie na akubadilishe because sasa Albanus sema kila kitu, resources, akili, time yake akijua, akilea mimba, akilea mtoto, anakuja anapata mtoto si wake.
Hiyo ni watu wanaume wameruzi vitu mingi sana kubwa sana, wacha sasa hata hiyo.
Si ndio? Na and you're okay with that.
Kwani alikuwa ni lazima nimzalie? Alikuwa amekosa bibi ya kumzalia.
Na kwa nini uko umekwamilia ati mtoto?
Mama Gift sasa amemzalia.
Ndio nakwambia ulikuwa ukikwama nini ati mtoto ni wake?
Yeye ndiye ananikwamilia. By the way ndiye anasema kijana yake arudi kwake. Sasa baada ya kupata hiyo DNA, sasa alipata DNA.
Saa hii ni sababu pesa imeisha. Si ndio?
Baada ya kusikia hiyo DNA venye ilitoka, roho sanga jitoa nini anakimbia na mtoto wangu.
Aha. Na acha nikwambie Mlienda kwa mganga, Masi alisema tu ati siku ile DNA itafanyika, mambo itafanya nini? Itasambaratika. Ndio hiyo sasa. Albanus hata akikuja, he's still my son.
Sawa basi. Haina shida.
He's still my son. Sasa wewe ndio ukuje, wewe ndio wewe uchukue mtoto, unajua mahali yuko, unajua pale mtoto yuko.
Hata mimi Zawadi ni mtoto wangu. That's why I feel pain for my son. Sawa, ninajua penye yako.
Wewe chukua mtoto, wachana na Albanus, mfukuze ama mfanye kitu arudi kwa bibi yake. That is kama Mama Gift atamkubalia.
Sitamfukuza, sitamfukuza juu wakati alijileta sikumbeba.
Na kwa una koma, kwa unamkwamilia.
Hakuna siku nimefungia kamba Albanus.
Sasa hivi unajua una haja na yeye, pesa imeisha. Pesa imeisha. Hauna haja na yeye pesa.
Ako na uwezo mingi sana Albanus ya kutafuta pesa.
Alafu sasa hii unakuja hapa kutafuta mtoto, badala utafute the right nini, mpaka unapiga piga baba Albanus, oh daddy, oh daddy, daddy in quotes.
Sasa basi kama unajua sistahili kukuja hapa kutafuta mtoto, wewe mbona unaniita?
Shame on you. Ah, daddy in quotes. Shame on you. Ati daddy, daddy, daddy.
Mbona unaniita hapa? Mbona unaniita hapa kujua mambo ya mtoto?
Sababu nilijua, je, nilikwambia je ni karata. Kwa nini saa zile amekuja tu hivi ndio Albanus amechukua simu? That means kuna karata unatuchezea. Kwa hivyo wewe Albanus, daddy, Ruth, sijui nani, they go to hell.
Mimi siku hizi niliwacha mambo ya kelele.
Waendelee. Wanajua pale mtoto yuko.
Mimi niliwacha mambo ya kelele na sitaki maneno mingi.
Because hakuna vile utapigiwa simu ati kuja tuonge mambo ya mtoto, ati niko na kashughuli. Mtoto wako umezaa ukaenda leba.
Eh, niko na shughuli.
Huwezi kimbia kujua mambo ya mtoto wako.
Unataka pia mimi nijifiche ndio ujue Zawadi amepotea.
Eh?
Lakini vizuri ashapatikana.
Umeona?
Sasa unajua furaha yenu mlikuwa mnataka labda akosekane, lakini nashukuru Mungu.
Hawezi kosekana naye, Mungu hawezi fanya.
Nashukuru Mungu at least nimesikia sauti ya Albanus na amesema mtoto wangu ako sawa.
Unatuchezea karata hapa. Karata zako in fact imefika ukingoni. Hakuna karata unacheza ingine.
Ni sawa.
Hakuna, hiyo imefika hapo. Sasa sijui kama ni familia ingine utatafuta because kwetu tumeisha, pesa imeisha. Albana sana pesa, baba yake hana pesa.
Sawa. As long as mimi bado niko na pesa yangu.
Sasa hana ba sasa wachana na hii boma, tafuta kwingine.
So ambie kijana yako ndiye awache.
Si utoke.
Unajua hizo mambo unaniambia, nitoke wapi?
Enda hiyo chupa umemwekea vile Masi alikuwa akisema. Masi alikuwa amesema sijui umemweka kwa chupa.
Albanus ndiye amenileta Kenya hii.
Enda uchukue hiyo chupa, nasikia yako ukichupa, ukivunja hiyo chupa akili ya Albanus inarudi. Enda uvunje hiyo chupa.
Mbona kuchukua ule dadi ukamweka ndani ya hiyo chupa wewe?
Sina hiyo time. Sisi tulioana wenyewe.
Nataka kuongea vitu zenye ambao
Ndio nasema hizo vitu ulifanya, go and undo them because pesa imeisha. Albanus atakuwa ni liability kwako because hai hana pesa. Atakuwa liability. Itakuwa ni in fact Albanus amekuwa house boy. Ushaona house boy?
Imagine.
Yeye ndio anachapwa na mtoto.
Na sasa basi mbona unamhurumia na hajihurumii?
Eh? Ati? Simfungue bali umemfunga.
Sasa basi DNA jatoka mtoto si wake, mbona asijitoe?
Because sasa pesa imeisha. Si ndio? Na simfungue sasa. Mfungue mahali umemfunga.
Sasa tayari ashafunguka juu mtoto si wake.
Arudi aanze zero. Ah, hiyo bado kuna hiyo kufunguka ingine ya akili, mfungue.
Oh, kwa hivyo kama unajua kufunga ngine yenye alifungwa hiyo unajua hiyo yenye ilikushinda kufunga mzee wako.
Eh? Na utashangaa uone kuna maombi. Watu wamepiga magoti, wamepiga magoti, wamepiga magoti.
Ile njia yenye ambayo ilikushinda kufunga mzee wako ndio nimefunga nayo.
Kama DNA imefanyika, hata Albanus, he'll be delivered from this.
Nani amekataa?
Trust me, he will be delivered.
Nani amekataa?
Na hata umekataa kumfungua, Mungu atamfungua.
By that amenichosha, amenichosha.
Na si muachane na yeye. Enda uchukue hiyo chupa utuanishe.
Yeye ndiye anafanya niondokee.
Bas, enda uchukue hiyo chupa umfungue, atoke, wacha akuje kwa mama yake.
Na kama hataki kuachana na mimi sasa utafanya nini?
Si pesa.
Kama hataki kuachana na mimi.
Sasa amekuwa house boy. Amekuwa house boy sasa wako.
Lakini mama, sasa hizo shughulike na mambo ya ndoa yako.
House boy. Bro, mimi sina ndoa sasa, wewe tumekuachia pia. Mimi sina. Huyo tumekuachia.
Hey.
Hizo pesa mlikula tumewaachia hizo. Na mkule muone tujakatika mikono. Hatujakatika mikono.
Ni sawa.
Kabisa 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 kabisa.
Ni sawa.
Sasa wewe enda ufungue, anze, maybe ataanza fresh life, maybe sijui kama Mama Gift atamkubali ama atamkubali, mimi hapo siwezi muongelea, but aanze maisha yake.
Oh.
Aanze, si alikuwa ameanza from scratch, hata sasa ataanza from scratch. Mama Gift akimkubali, well and good. Siwezi mpatia Mama Gift pressure. She has gone through a lot. A lot, a lot, a lot at her age. Si ndio? Akimkubali, well and good. Asipomkubali, nyumbani kuna shamba, aende aanze huko, aanze huko. Na ataanza maisha yake, but akili yake ikiwa nini? Ikiwa timamu.
Lakini mko sure, mama uko sure hii ni game ya Kamachana?
Ni game. Kwa nini nani amekuja ndio nini zimefunguliwa?
Ni game. Ni game.
Kwa nini amekuja? Sasa amekuja ndio Albanus amechukua simu.
Hiyo ni game hiyo.
Eh?
Hiyo ni game.
Eh?
How comes leo ulienda kuuza ice kama hujui mtoto wako wapi?
Eh.
Siwezi kosa kwenda kufanya kazi. Unajua sasa nimekuja kugundua furaha yao ni kwenda kila saa mimi niko na nini? Niko na stress. Na mimi siwezi kaa ndani ya nyumba tukapo niomboleze.
Vile sikiza, stress yako ilianza wakati wa DNA.
Sawa?
Siku ile ingine alikuwa akitupigia makofi, anatuita wajinga, anatuita vipofu.
Hata kabla sijaanza hizo DNA, ukiuliza watu Tasha penye nauzianga penye nafanyia kazi yangu wananionanga.
Eh.
Sawa? Sitafunga kazi yangu ati kwa sababu ya ujinga ya kijana yako. Kijana yako mwambie arudishe mtoto wangu awachane na mimi.
Si kijana yako, mtoto wako. Sasa unauza ice na mtoto wako hujui pale mtoto yuko.
Sio lazima nikae. Hizo siku zote nilikuwa nauzanga alikuwanga wapi?
Eh? Ndio nauliza, unauza ice na hujui pale mtoto wako yuko.
Mbona unachunguza sana kazi yangu?
Sio kwamba ni karata. Ni karata.
Mbona unachunguza sana kazi yangu? Sio nasema sina biashara.
Si kazi nauliza, si kazi nauliza, nauliza you are comfortable working and you don't know where your child is.
Siku nasemanga sina biashara. Hata niliwaambianga hata hiyo kazi ya ice kama sio mimi
You're working, not knowing where your child is.
Si mambo ya barafu, si mambo ya barafu.
Albanus afundishe mama Gift angeijua.
Okay, now let's try to cap.
Ile kitu yenye mimi nimekuja hapa, mmenitia kazi ama mmenitia mtoto wangu?
Ah ah.
Oh yeah, mamake Zawadi.
Mm.
Nao sasa kitu ambayo umeita huyu hapa ni nini?
Mm?
Kitu yenye umemwitia hapa.
Wewe nitaka kujua.
Hata mimi nikitoka hapa ninaenda kuripoti kana kwamba mama Albanus anajua penye mtoto wangu wako na nani na Albanus.
Kimbia, kimbia, kimbia.
Eh, mtanipea mtoto wangu penye yako.
Ndio kimbia. Wacha aende.
Tufanye heshima, tufanye heshima.
Wacha aende.
Hapana, nimekuwa nikitafuta mtoto, mbona sasa ile huyu amekuja kujifanya ananitafuta, ndiye anajifanya tena ati Albanus anajua penye yako na mtoto.
Wacha aende. Unajua amezoea kumanipulate watu akili. Mimi hutanimanipulate.
Sisi hatukuwa tumempigia.
Amekuwa mmempigia tangu tulikuwa polisi wakipiga ripoti tangu hiyo wakati msana anapiga masimu kwa mteja. Saa hizi baada ya mama yake kuwa kama mnaniita hapa ndiye amefungua simu.
Lakini jana usiku John alikuja kwangu akaniambia Albanus amemtumia message akimwambia
So naona hizo messages zinakuja tu kwa the same same people, same same people. Kwa hivyo jana mliongea naye bado na leo na bado mnasema hamjasikiza nani Albanus. Sasa tena mnajifanya mnampigia nini masimu.
Unajua amezoea kutwist maneno.
Ile kitu muhimu, ile kitu muhimu, mimi saa hizi
John ni same people.
Eh, sikia.
sijakuja hapa kutafuta kesi, sijakuja hapa kutafutana na watu.
Ndio nauliza John,
Mimi ile kitu natafutana saa hizi ni mtoto wangu peke yake.
hata mimi nime
Peke yake. Nikipata mtoto wangu, mimi sina shughuli na maisha ya mtu yoyote, sawa? Ile kitu niko na haja nayo sasa ni mtoto wangu.
Kamacha, acha nikuulize.
Mimi sitaki kujua Albanus anarudi kwa kama anakwamilia kwa kama anafanya nini anafanya nini. Ile kitu niko nayo ni Zawadi, juu ndio umbi yangu, sawa? Huyu ndio nimezaa. Mimi sijazaa Albanus. Hakuna mtu mwingine mwenye nimezaa hapa mwenye nitakwamilia tu kwa hii familia. Mtu mwenye nimezaa ni nani? Ni Zawadi peke yake. Lakini Albanus akitaka kuendelea kukaa na mimi, hiyo ni uamuzi wake. Mimi siwezi mwambia ati tukae tukae tukae. Si ati sina kazi ya kufanya, si ati siwezi endelea na maisha bila Albanus.
One unaheshimu, okay. Kamacha, unaheshimu mama?
Kwanza naweza kuwa mzuri sana.
Ndio nauliza, unaheshimu mama?
Ninamheshimu.
Haya, kama unamheshimu,
Ninamheshimu, lakini mambo ya kuniambia kana kwamba ati nimekuwa nimeficha Albanus.
control your mouth.
Sasa hivi niko na stress mingi. Kumbuka niko na kesi zingine.
Unajua amezoea amezoea kuropokwa hivyo ndio watu ati manipulate akili ya watu.
Sio mambo na hivyo. Je, unajua vizuri mimi bado niko na kesi yangu, sawa? Si niko na kesi yangu polisi. Ndio nimeona nimekwambia ndio ukinipigia simu. Kama ninakuja hapa tuongelee mambo ya nani? Ya mtoto.
Hata hii ni kesi bado because alitoka kwa nyumba, alitoka kwa nyumba yake.
Mambo ya kuniambia mambo zingine sina haja.
Si alitoka kwa nyumba yake. That's also another case. That's another case.
So ndio fungue zote.
Eh, that's another case.
So ndio fungue zote.
Ah, okay, let's try to come up with a conclusion.
Kwani polisi ni ya nyanya yenu?
Sikiza, ongea kitu yenye ina make sense na ongea kitu ina make sense, tujue mtoto wako ama yuko Albanus hako ama yuko.
Mimi nimeshasikia Albanus amesema Albanus amepatikana kwa simu. So kama amepatikana kwa simu, mimi natoka hapa kwenda kuambia polisi kana kwamba nimewapata mkimpigia masimu na mkaongea na yeye. Na yeye. Kwa hivyo mimi nimesikia akiongea, which means sako sawa. Si penye yako wako sawa. Yeah. Kiona alete mtoto wangu, akiona mamkule kama watamkula ni sawa. Lakini kitu ya muhimu chenye nataka ni mtoto wangu peke yake.
Peke yake.
Peke yake. Sina haja na mtu mzima. Albanus ni mtu mzima, anajua kitu nzuri na kitu mbaya.
So mpigie hapa, naona simu yake sasa imeingia, so mpigie hapa usikie ako wapi. Ni ako na mtoto wako.
Sawa, so acha nimpigie.
Yeah, she is used to manipulating people, so she thinks everybody is of her class.
Yeah.
Venye tu utasema, lakini ile kitu nimesema wewe na Albanus najua wewe mlikuwa mnajua penye yako.
She's very used. So there's no way there's no way your child can be lost and you're working. That is out of question.
Ulikuwa unataka nianze nitembee nikitafuta nini? Kwani alienda na mtu mwenye ambao sijui?
Hakuna. Then you see, saa zile amekuja hapa, it's normal.
Si ndio huyo? Si ndio huyo ni mteja.
See, they know what they are doing. They know what they are doing.
Kwa hivyo baada ya kuongea nimemwambia azime simu. Lakini yote itaisha. Hiyo yote itakuja kuisha.
Isha isha.
Hiyo yote itakuja kuisha.
Isha isha. Isha isha. Pesa imeisha.
Kutakuwa na story nyingine ya kuongelea, wacha sasa hivi ya mnaongelea Kamacha Kamacha. Imagine ile kitu inanifurahisha kana kwamba kutakuja story nyingine ya kuongelea. Kwa hiyo ofisi kutakuja kupatikana story nyingine ya kuongelea ya Kamacha, kwanza ikae kando, imagine. Very soon kutapatikana story nyingine ya kuongelea.
Kamacha, si ati unaonewa. Si ati unaonewa. Na kama ni kuonewa, wakati jana ulikuja hapa, nimetembea na wewe kila mahali.
Sasa ni wakati wa mtoto wangu.
Si ni ukweli? Si ni ukweli?
Sasa unaniambia ati nakuja hapa sijui kama nimevaa mzuri.
Ah ah.
Unataka nikuje hapa kama nakaaje? Kama mimi hiyo ni kawaida yangu.
Ni swali tu. Ni swali nilijiuliza.
Kila mtu ako na design zake za kuvaa na kujanga kama nimevaa. Hata wewe kwenye tunapatikana, hata unipate ndani ya nyumba yangu hivyo. So nipatana nilikuwa kama nimevaa venye nimevaa. Hiyo ni nini yangu, nature. I have to be smart always. Hiyo ni kitu unafoka ukijua.
Okay.
Hata unakujanga ndani ya nyumba yangu unapatana nimevaa smart.
Ah. Sijakataa. Lakini tulitoka swali, ni swali nakuuliza tu.
So ulikuwa unataka nikuje hapa nilikuwa uchi ndio nikufurahishe.
Tulitoka kwako Kama ni kama lisali moja tu lilikuwa limeisha vile nilikuwa nimefika kwangu, ndio unipigie simu yako. So hii saa hii that one hour ndio uliingia ukaoga ukavaa mpaka ukavaa high heels, ndio ukaingia kulala, ndio ukaingia Albanus akakuja ndio
Hebu nikuulize, nikitaka kuchukua nguo nivae naweza nichukulia dakika ngapi? Kiatu wewe ukivaa kiatu na kuchukulianga madakika ama na kuchukulianga just a minute?
Hata makeup.
Ni mimi by the kitu nikwambia hata sijipakangi makeup kama uji. Mimi ile kitu napakanga tu only lipstick na eyebrows peke yangu. Mimi sijipakangi, mimi sijipondoangi.
Aya, mimi hiyo ndo niliona
Na mimi siwezi tembea bila lipstick. Hata yani ni kitu cha kuwa addicted nayo. Hata saa hata ikuwe ni matanga.
ya huyu mtoto wako.
Mtoto wangu hawezi kufa, ushindwe kwa jina la Yesu.
Eh, umesema hata ikuwe matanga.
Mtoto wangu hawezi kufa. Mtoto wangu hawezi kufa.
Ndio mimi nimesema yo huyo mtoto wako utajivalisha hizo vitu zote.
Kama hivyo ndio maombi yenu. Hey. Mbona nalinganisha na mtoto wangu? Mbona sijilinganisha na wewe?
Umesema matanga ama nimefanya makosa? Umesema matanga, nikuuliza hata ya mtoto wako.
Ndio nimekwambia sio kwa Zawadi.
Pole, sijamaanisha hivyo. Sawa. Anyway, Mama Gift, Mama Albanus, umepata kitu ulikuwa unataka kutoka kwa huyu?
Yeah.
Umepata nini?
That is enough drama because sasa at least tumeongea na Albanus. Mtoto anaongea. So they know where the child is.
Mm.
So hii drama yote we leave it at that. At least now nimeridhika. So what we do, continue calling him, tujue mahali yuko, you see, we'll see what to do. We'll talk out of camera, we'll see what to do. We take the child, tujue the next step.
You know, Mom, I think
Hata mimi nimefurahia by the what is ile masaa ameniita kufika hapa at least nikapata unazungumza na Albanus, at least nikajua mtoto wangu wako saa penye wapo. So nimejua kana kwamba mlikuwa mnajua penye wako.
mbona nijaribu ya Albanus tena. Just a minute.
You're not tired of this game.
Eh?
You're not tired of this game.
Wacha. Nataka kusikia yeye akiongea na huyu.
I am tired of this game.
Nataka kusikia wakiongea wakiwa wawili, tuone wakituaktia live.
Aktie.
Hujachoka na hii drama?
Sasa sisi ni maakta.
Hmm?
Wa.
Hujachoka?
Imeingia nini?
Voicemail.
Nimemwambia azime. Si nimemwambia azime.
Imeingia. Kama cha. Albanus.
Ha?
Albanus.
Hello?
Nakuuliza,
Eh.
hii mchezo tutaicheza mpaka lini?
Ati?
Mke wako ako hapa na anasema eti wewe na mimi na mama yako tulikuwa tunajua mahali huko.
Mimi aniletee mtoto wangu.
Hebu ongea na mke wako ndio huyo hapa.
Fanya hivi, mimi niletee mtoto wangu.
Hapana, mambo ya kujua kwenye niko.
Nimesema niletee mtoto.
Kwani yeye anataka aje?
Nimesema niletee mtoto wangu. Rudisha mtoto wangu kwa nyumba wewe.
Kwenda huko sikuletei. Kwani
Nirudishie mtoto wangu kwa nyumba wewe Albanus. Nirudishie mtoto kwa nyumba wewe.
nakwambia niko na mtoto wangu, sina mtoto wako.
Ati mtoto wako? Huyu mtoto alipatikana DNA, mtoto ni wako wewe.
Usiniongeleshe tena wewe.
Hebu niletee mtoto wangu wewe.
Utakuwa unamwonea kwa kisasa.
Sawa, tutaona kama utamleta.
Utakuwa unamwonea kwa kisasa hadi akiwa mkubwa.
Albanus. Albanus.
Msinipigie simu.
Albanus.
Hiyo kesi mnapigia kunipigia simu.
Okay, Albanus.
Hey, sawa je.
Nakwambia na nakwambia na nakwambia
Usinipigie simu uniongeleshe wewe. Sitaki kuongea na wewe. Eh.
hakuna haja ya hii maneno yote, hizi madrama zote. Nakwambia fanya hivi.
Mimi nitakupigia simu nikwambie ni penye na hata ukinipigia nitakuongelesha mimi mwenyewe. Kwa hivyo wakati ulikuwa unanipigia simu yaani umewaleta hapo wote unawaambia nini?
Ndio nakwambia, unajua hii kesi iko kwa makarao bro, na unatafutwa tayari.
Eh.
Nikwambie tu kweli, uko na kesi ya hiyo ni kama kukidnap mtoto, kwa sababu mtoto umepata si wako na umetoka na yeye, kumaanisha umemkidnap.
I have my own decision. Mimi ndio nitaamua, nitakwambia mimi ndio maana nakwambia.
Albanus. Albanus.
Wacha kwanza niko eh.
Albanus. Listen, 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 listen. Unasikia vile nakwambia?
Eh?
Nataka ninunulie mtoto chakula hapa hivi.
Sikiza kwanza vile nakwambia. Hebu sikiza kwanza. Hebu sikiza kwanza. Albanus.
Wewe
Sikiza kwanza vile nakwambia. Unasikiza?
Nakwambia tuko sasa nini ingine mnashinda mkifuatilia?
Ndio nakwambia, sikiza vile nakwambia, you know, hiyo ni offense and na ni makosa.
Si mmesema
So ukipatikana unaweza shikwa na italeta mambo si mzuri. So wewe fanya hivi, tuambie mali huko, tukuje tuchukue mtoto. Unasikia? Halo.
nishakata.
Unaona kara simu.
Mimi naambia sio mipango yangu, mnaona kama ni uongo. Lakini juu mimi kila kitu tu mnaonanga tu nikisema tu ni uongo. Sawa tu, lakini mjue mimi.
Kama cha inakuwa ngumu kukuelewa.
Unajua si kila kitu nikisema tu mnaonanga tu ni uongo. Yaani unaweza kulinganisha mtoto kwa kitu kama hiyo. Hata kama mimi ni mbaya aje shwari, hata kama mimi ni mbaya aje, naweza chukua mtoto wangu tu mwenyewe nianze kumwambia ati mtoto wangu amepotea shwari.
Ina
Hata kama mimi ni mbaya aje. Acha tu tucheze tu vitu zetu sisi watu wazima, lakini siwezi nini mtoto mdogo nianze kumuingiza kwa vitu za ujinga kama hiyo. Hiyo masiku yote tumekaa kwa hizi ma kesi zote, eh? Ni uliwahi ona nikiingiza mtoto kwa vitu kama hizo? Uliwahi ona nikicheza na mtoto hata nikuje nibambie ati mtoto hata ni mgonjwa? Uliwahi ona hata nikuje niambie ati mtoto wangu si yako wewe? Ningekuwa kama ni mtu wa kucheza cheza na deals kama hizo na mtoto, hata ningekuja tu niwadanganye ati mtoto amelazwa wapi? Hosi. Hata ningekuja tu nibadanganye kitu chochote kuhusu nini? Lakini siwezi ingiza mtoto kwa vitu za ujinga mimi. Hii ni mambo inanihusu mimi kivuya. So siwezi ingiza mtoto nianze kusema ati mtoto amepotea shwari.
Na kwa nini ulikuja kudanganyana mtoto ni wa Albanus kama ni ujinga? Hiyo pia si ni ujinga? Hiyo kudanganyana Albanus.
Sasa basi yeye hata yeye mwenyewe baada amekwambia mtoto ni wake. Sasa amekwambia mtoto ni wake.
Hmm? Kwa hivyo DNA ilidanganyana ama?
Sasa hapo wewe ndio utajua. Sasa umekuja kuuliza mambo ya DNA ama DNA tulimaliza ile siku na ulikuwa hapa.
Unajua huwezi kureason na yeye hata kidogo.
anyway, asanteni kwa kuja.
Naongea kuhusu mimi DNA, wewe kwanza Albanus wako afanyiwe DNA na watoto wengine.
Sina Kamacha, nilisema any disrespectful words kwa hii ofisi sitaki.
Lakini mimi mnipeleke tu venye mnataka. Sasa tumekuja kuongelea mambo ya DNA, tumekuja kuongelea venye mtoto wangu utapata mtoto.
Ni sawa. Aya, ikiwa labda amekuongelesha vibaya, I'm sorry on her behalf.
Ameongeleshwa vibaya wapi?
Ni sawa, namaliza maneno. Sitaki tu maneno. Kamacha, asante kwa kufika. Nakushukuru.
Sawa, asante.
Yeah, asante.
Sawa, mimi nimeenda.
Aya, itakuwa mzuri. Ma'am, hiyo siku anajua kama huyu jamaa ako on. Kama ako on sawa.
At least umesikia ako on. Sasa tutamkaza tu tujue mahali yuko. We just have to track him tujue mahali yuko.
Huyo sasa labda akose kutokea kabisa na mtoto.
Mm.
Ndio kwa sababu sasa hiyo ni makosa ingine. Unajua wakati wa kwanza tulikuwa tunamtafuta tukifikiri labda ameenda kufanya vibaya, lakini unasikia ako na furaha tu mahali.
Yeah. Ah, mi I know, mi najua yeye ni msoft, yeye hawezi fanya kitu baya. That one I was sure.
Anaweza kuwa wapi?
Hmm? Hapo tu in fact ni utakuja tu kupata tu hiyo karata tumechezewa tu sisi. Because wacha nikwambie, hakuna mama tu aliingia tu labor. Eh? Ufanye kazi na mtoto wako ujue penye mtoto wako yuko. Ni ngumu sana. Within ushaona hata kwa barabara our street women unaona wanashughulikia kwa watoto wao.
Sana, sana.
Hmm? Hiyo in fact hiyo ukishazaa kuna hiyo bond unakuanga nayo na mtoto wako. Hmm? Na hiyo bond hiyo hata mtoto afanye nini, hata mtoto akiumia kwa shule utafeel tu. Hata mtoto akiwa mdogo, so umerudi after maternity leave, mtoto alie, imagine mama ufeel maybe maziwa imwagike, una feel tu mtoto analia. So your bond is there. Hakuna vile utafanya kazi na ujui mali hata kama ashaambiwa mahali wako, hata kama hajui mahali yuko, anajua ashaambiwa wako mahali fulani, because una vile ako calm.
Mtoto wako.
Sasa yeye kazi yake ni kuja kurant kurant kurant, ndio makosa yake isionekane. Because hakuna vile utakuja na ma makeup na high heels na mtoto wako amepotea.
Acha hapo tuachie Mwenyezi Mungu ndiye anajua zaidi.
Mm.
Pengine tuachie Wakenya pia waweze kusema yenye watasema. Ila nashukuru kwa wote ambao wana support na wanaotushika mkono kwa hizi makesi ambazo tunafanya. Shukran my people for your love, support and everything. We've got nothing else to say but to let you just let me read your comments down there, nijue ni nini Mnafikiria, kwa sababu pia sisi tuko na mambo mengi tunafikiria hapa, lakini yenu ni ya maana sana kuwasikiza. Asanteni sana. May God bless you wherever you are. Be blessed. One Kenya, one love.